J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo.
Kama kabla.
Shwari kabisa.
Swali.
Bwana, naona umetokea kwenye mechi ya watani wako. Pira lao umelionaje leo mechi yao ya kwanza?
Nimekuja. Mpira umekuwa mzuri, wamepata pointi tatu muhimu na ndio ambacho kinatakiwa kwenye ligi kubwa kama ligi ya mabingwa, tuseme mashindano haya ya CAF. Inatakiwa tu nyumbani mgeni anapokuja inabidi aache pointi tatu. Yeah.
Performance yao kwa ulivyoiona leo tofauti na mashabiki wa Simba wengi walikuwa wanategemea kupata magoli mengi. Nini ambacho kimesababisha umedhani wamepata ushindi tena wa goli la penalty?
Ni kweli mimi naamini kocha amewaminya kidogo kwa sababu haiwezekani kunakuja kwenye mashindano haya alafu umeacha silaha nje sana kipindi cha pili. Ateba, Fernandez nimeona wote wameanzia nje. Ndio maana hawa jamaa kuna muda walirudi waliteka kabisa mechi. Angalia Simba amepiga shoot on target mbili. Katika shoot on target mbili maana yake moja ndio ile penalty wamefunga. Maana yake wamepiga shoot on target hiyo. Wajamaa wamepiga shoot on target tatu. Maana yake nini? Simba hawajafanikiwa kwenye kuutawala vizuri mpira. Wamepiga pasi zao zilikuwa za nyuma sana. Lakini kimatokeo wamepata pointi tatu, ndio inavyotakiwa kwenye mashindano haya. Basi kwa Mkapa atoki mtu, kweli wamefanikiwa pointi tatu.
Man of the match kwako wewe leo kwenye mchezo ni nani?
Ni Musa Kamara. Ameokoa michomo, yani sio tu penalty, ameokoa michomo ya maana. Tuseme michomo ya maana. Yani Kamara kiukweli bado Manula yani bado atakaa sana bench.
Huoni nafasi yake pale Simba?
Bado sioni kwa Kamara kiukweli. Yani uongo mbaya. Mtu amefanya vizuri. Sasa kwa hivi ameokoa, amedaka penalty. Umekuja kwenye dakika 90 ameokoa michomo kama minne hivi yule golikipa. Unampongeza tu, ni makosa madogo madogo ambaye aliyafanya huko siku za nyuma, lakini Kamara ni golikipa yani kiukweli kwa Tanzania sasa hivi nasema Kamara anakuwa namba 1 yani.
Sasa ina maana leo asingekuwa Kamara, Simba alikuwa anaruhusu sare, unategemea?
Ni kweli tena sio sare tu. Kama isingekuwa Kamara huenda Simba angepoteza mechi. Lakini Kamara amewaokoa sana kabisa. Yaani amejitahidi vibaya mno yani Kamara leo. Ila kocha amewabana, kikosi chao amekipanga, kikosi kile cha kipindi cha pili ndio kitakao kianze full mziki, basi wangepata matokeo mengi.
Kwa kutokana na matokeo ambayo mmepata jana, leo Simba tunaona akiwatambia. Nini ambacho nakiona mbele yenu katika ligi ya mabingwa?
Bana, lazima atambe. Sisi tumedondosha pointi. Si hata sare tumeshindwa kupata hapa. Cause wao wamecheza, wameshinda. Lazima watambe na ndio maana mimi mwenyewe nimekuja kuangalia burudani. Sasa sisi timu yetu mechi ya tatu ndugu yangu sio kaida yetu sisi kaka. Mechi tatu unafungwa zote. Mara mwisho tumefungwa hapa jana kamba mbili. Wao wameshinda moja. Bana, si viongozi wanatuangusha ndugu yangu. Usajili wetu sisi haukuwa mzuri. Haiwezekani kwa wachezaji wameachwa wakina Baleke, hata benchi unakuta hayupo. Sasa umemsajili wa kazi gani? Ni striker yule. Kumbuka sema kutokea muondoka Mayele, mtoe Mzize. Kuna striker pale? Hatuna striker sisi. Huyo Dube sijui Baleke hawakupi hata 50 ya Mayele. Sikufichi. Kwa sisi viongozi wametufelisha kwenye usajili. Ndio maana mimi nasema mwaka huu ligi ya mabingwa sisi hatuwezi kufika popote. Hata robo yenyewe tunaweza tusitoboe. Yaani huwezi kuamini Simba anaweza kafika mbali kuliko Yanga.
Neno la mwisho unawaambiaje wadau wa soka kiujumla, timu zote mbili?
Wajitahidi tu waendelee kupambana kama mechi za hapa nyumbani wacheze, waendelee kupambana kiasi kwamba timu yote inayokuja hapa iache pointi tatu. Hiyo tutafika mbali. Yaani tuache kucheza ujanja ujanja. Tuhakikishe pointi tatu, mtu anayekuja hapa yote ashinde. Ila kwa sisi tumeshindwa. Wenzetu wametulipia, wameshinda. Kwa furaha inabaki nyumbani kama Tanzania. Safi.
Mimi nikushukuru sana.
Bana, shukrani.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup?
Mbali na hapo tuna bodrei kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.